Tumejiandaa poa sana na kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo, kwa hiyo tutarajie mema zaidi.
Kwa mikakati yenu dhidi ya kocha wenu mpya mnamuonaje na yapi ambayo mnajifunza hasa kutoka kwake?
Ni kocha mzuri, ana plani nzuri, kwa hiyo tusubirie kwenda kuziapply katika mchezo wake wa kwanza tarehe 26.
Tunatamani kumuona siku hiyo Kibabage akiwa na hata yake. Je, tutamani kumuona Kibabage wa aina gani hiyo siku?
Endapo nitapata nafasi, nitajitahidi kupambania timu yangu kupata matokeo.
Miongoni
Tunakumbuka michezo miwili ya mwisho mlicheza dhidi ya Al Hilal, mlipoteza nyumbani na ugenini. Sasa hivi mmejipangaje kwenda kuwakabili Al Hilal?
Yaliyopita ni yamepita. Kikubwa tuna focus na mchezo wetu wa tarehe 26. Walitutoa ila sisi tunaangalia mchezo wetu ambao tarehe 26 ambao unakuja mbeleni na tunacheza nyumbani. Kwa hiyo kikubwa sisi tunataka alama tatu tu. Yeah.
Miongoni mwa wachezaji bora wa pembeni ni huwezi kumwacha kumtaja Kibabage. Ni kipi ambacho Kibabage au vijana ambao wanatamani kwa Kibabage wajifunze kutoka kwake?
Wapambanie tu malengo yao, kujituma, nidhamu. Yeah. Hivyo ni vitu vya msingi zaidi kwenye maisha ya football.
Kuna ugumu wowote kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa mkiwa chini ya mwalimu mpya ambaye hamjacheza naye mchezo hata mmoja?
Ugumu sidhani kama unaweza ukawahi, labda kwake mwalimu, kwa sababu anakuwa anapata muda mfupi labda hivyo kuwafahamu wachezaji, ila kwa mchezaji mpira sidhani kama anakuwa ni ugumu, kwa sababu anakuwa anajua nini anaenda kukifanya. Ni kikubwa tu atakayepata nafasi kwenda kuapply ile game plan ya mwalimu, nini kinatakiwa kufanyika siku hiyo.
Kwa nyinyi kama wachezaji mnazungumza kitu gani kuelekea katika mchezo huu?
Sisi tu kikubwa tunataka tuhakikishe tunapata alama tatu katika mchezo wetu wa kwanza wa group stage ili kujihakikishia katika nafasi nzuri.